Swali lingine linasema, je, inafaa kwa mume na mke kuingiliana wakati wako hija? Kama haifai ni kwa hikma gani? Maana hata Ramadhani wanandoa usiku wanaruhusiwa kuingiliana. Sasa hikma ya kukatazwa kuingiliana katika hija ni ipi? Mimi hikma sijui kuna hikma gani. Najua kama imekatazwa na haifai kufanya hivyo. Je, kuna hikma gani? Mimi sijui kuna hikma gani. Na mambo haya ya ibada mara nyingi huwa hayatafutwi hikma. Mambo ya ibada huwa hayatafutwi hikma mara nyingi. Ikiwa ipo iko wazi sawa, haiko haitafutwi kwa kawaida, kwa sababu ibada hazifanyiwi kiasi, yani hakuna analogy katika ibada, kwa kauli ambayo kama inafuatwa na wanavyuoni wengi wa umma kwamba katika ibada hakuna analogy. Kwa hivyo huna haja kutafuta hikma. Lakini pia inawezekana ikawa hikma yake ni vile kwamba mtu katika hija anatakiwa awe amejiweka mbali na dunia, kana kwamba kama unavyoona ibada za pale zote zinafanana na mambo ya kiakhira akhira. Inawezekana ikawa hikma ni hiyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Lakini hairuhusiki mpaka kwa kauli ambayo kwamba tunaifuata sisi katika madhehebu ya Kibadhi, na ni kauli hii ya baadhi ya masahaba, mpaka atakapomaliza tawafu ifadha, yani hiyo inaita wenyewe ndio kuhalalika kwa kukubwa. Kuna atahallul asghar wal akbar, hii ndio akbar, yani moja na baada ya kupiga mawe, kupiga jiwe siku ya kwanza aljamar al-aqaba lile mara ya kwanza kupiga pale, inakuwa unahalalika mhalaliko mdogo. Utakwenda kuchinja, utakwenda kunyoa, utavaa nguo zako za kawaida baada ya hapo tena. Lakini hizi huku tendo la ndoa huwezi, huruhusiwi kufanya mpaka uje umalize tawafu ya mwisho wa ifadha. Baada ya hapo tena ndio itakuwa umehalalika kufanya tendo la ndoa. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Wako wengine hakulazimisha hivyo. Wengine baada ile ya kwanza tu, lakini hiyo katika ibada haichukuliwi.